Habari gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefafanua kauli yake aliyoitoa kwa mawaziri wake wa ukinizingua nitakuzingua. Amesema kauli hiyo alitoa kwa ajili ya kuongoza na kuendelea kuchapa kazi miongoni mwao, huku akibaini kuwa wengi wao kuwa ni vijana ambao anaweza kuwazaa. Rais Samia ameyasema hayo leo Ijumaa Machi 8, 2024 akijibu swali la mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication Limited Bakari Machumu alilohojiwa sababu ya kutoa kauli ile kwenye mahojiano maalum aliyofanyika katika jukwaa la The Citizen Rising Women iliyoandaliwa na kampuni hiyo. Tazama video hii namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anafafanua kuhusiana na kauli hiyo ambayo alikuwa ameitoa mara baada ya kuweza kuapishwa kipindi kile wakati wana msiba wa John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, usisahau kusubscribe.
Nadhani nimeweza eti.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea kumaliza, kuna wakati ulisema wewe ni mama ukiwa unawapisha viongozi, mimi ni mama, kinizingua takuzingua. Wanakuzingua mama?
Mimi ni mama, na kwa bahati nzuri wengi wa vijana niliowateua kina Nape hawa, wengi mimi ni mama kwao, wengi na uwezo wa kuwazaa hawa wengi, na ndio maana nikapata uthubutu wa kuambia mkinizingua tutazinguana. Na nadhani wanamsikia Zuhura, kila anayezingua Zuhura anafanya yake usiku usiku. Wakiamka waliozingua hawapo, kwa nadhani waliobaki wamenyooka, tunakwenda vizuri tu, tunakwenda vizuri.
Asante mama. Na zilizungumzwa zile falsafa zako nne, watu wangependa kujua nini hasa ilikuwa maono yako ukaja na zile falsafa nne kwa ufupi labda.
Falsafa ya R4 zilikuja kwa sababu wakati ule naingia chama, vyama vya upinzani, wananchi, moja kubwa waliloniomba wasema, mama unganisha taifa. Sasa ile sentence mama unganisha taifa ikanipa kuwaza sana, nikawa najiuliza kwa nini watu wanasema mama unganisha taifa, kuna nini? Wapi taifa limegawana? Kwa hiyo nikafanya kazi ya kusoma ile hali ilivyo, na nikasema sasa nadhani tunahitaji kukaa kuwa na falsafa ambayo si mimi peke yangu, sio serikali peke yetu, lakini vyama vya siasa na wengine na wengine tunaweza kuitumia hiyo falsafa na tukaweza kuliunganisha taifa na tukaenda mbele. Na ndio maana nikaja na ile falsafa ya R4 kwa maana ya kwamba reconciliation, na kama mlivyoona nilianza na mazungumzo na vyama vya siasa, kutengeneza kamati mbalimbali kuangalia hali ilivyo ndani ya nchi na vipi tunarekebisha, lakini resilience, kama tumekosana basi tustahamiliane, tuvumiliane, turudi tuzungumze, tusonge mbele. Lakini baada ya kusonga mbele tunachotegemea ni nini? Ni reforms. Tufanye mabadiliko sasa, tuende kwenye yale mambo tuliyokubaliana. Na reforms nadhani mmekuwa mnaziona, sheria nyingi zinabadilika, lakini pia hata reforms za kiutendaji. Na hizo reforms sio tu kwenye siasa au kwenye serikali, tunazipeleka kila pahali, watu wajireform, wabadilike ili tujenge nchi upya, na ndio ile ara ya mwisho rebuilding, ili tujenge taifa letu upya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.